Mrefu na kupatia dakika 3. Dakika 3 ni nyingi. Kwa nini nikupatie tatu na wewe ni wa kukufa? Wewe ni wa kukufa tu wewe. Wewe ni wa kukufa.
Amefata nini huyu huku? Amefata nini huku huyu? Na mimi nilikuwa sitaki akuje. Mimi nilikuwa sitaki akuje. Kwa nini amekuja huku?
Unaona vile ninapingwa nisije huku, kwa sababu hayuko peke yake. Huyu ametumwa, huyu ni mkubwa. Wanatumaga wakubwa wakubwa. Mimi nawameza kabisa kwa jina la Yesu. Hii ni ile fimbo ya Musa, inameza wachawi. Wacha tumsikilize huyu mama. Mama, mama, sasa wewe ulikuwa umetumwa katika huu mkutano unizuilie mimi.
Mimi sitaki ufanye huduma huku.
Utaki nifanye huduma huku? Kwa nini?
Unafungua tu, unafungua tu, unafungua tu. Unafungua tu, unafungua watu. Mimi nilijua tu Jumapili. Nilijua tu. Huyu alipokanyaga tu kwa boma tu, nikajua tu kumechafuka. Alipokanyaga kwa boma, mimi nikajua tayari kumechafuka, maana kiti changu nimechukua, sijafanikiwa. Sijafanikiwa kabisa.
Nasema nilipokanyaga kwa boma lenyu hapa vitu vikaharibika. Sasa wewe ndo mkubwa wao. Na niko na uwezo wa kukuua, si unajua hiyo? Si unajua niko na uwezo wa kukuua? Unajua? Unajua ama hujui?
Najua.
Nakuuliza swali tena. Unajua niko na uwezo wa kukuua ama haujui?
Najua.
Unajua naweza kukuua?
Lakini usiniue.
Nisikuue katika jina la Yesu. Fungua. Ati ukifungua nini?
Nikifungua hawa watakuwa matajiri.
Hebu semeni wapigwe. Sema wapigwe. Hii mkutano ilikuwa imepingwa. Tazama utajiri wa majini. Mama anaingia katika uchawi, anamchukua mtoto wake, anamfanya dondocha. Mtoto wake anatokwa nyute. Nyinyi mkimwangalia ule mtoto mtaona alizaliwa hivyo. Oh, ni mgonjwa, yuko hivyo. Kumbe ukweli ni kwamba mtoto mwenyewe alichukuliwa kichawi, akauzwa. Nimewambia mtoto ameuzwa.